Nafikiri tunastahili hongera kwa sababu tumecheza vizuri zaidi yao. Tumepata matokeo ambayo ni ya kikatili kwa sababu football ndio iko hivyo. Tulistahili nafikiri kushinda huu mchezo wa leo kwa aina ya mchezo ambao tumeucheza. Wenyewe wamemaliza mchezo wakiwa wameshikilia bomba. Tulikuwa tunashuka tu tunakwenda uwanja umeinama kama daladala, nauli ilikuwa ni ya mwanafunzi. Kwa hiyo kwanza tunawaheshimu, tunawapa heshima yao. Walicheza vizuri Young Africans, walistahili kupata ambacho wamekipata. Nafikiri kinachotuuma sio kupoteza kwao, kinachotuuma sisi ni kulikosa kombe ambalo lilikuwa mlangoni kwetu. Kwa hiyo tutajipanga, tutajiorganize, tutarudi vizuri. Timu inakwenda kwenye mapumziko. Baada ya hapo tutaanza pre-season, pengine tarehe za mwanzoni za mwezi ujao mpaka tarehe 10 hivi tutakuwa tumeanza kambi nje ya nchi kwa ajili ya kujiweka sawa na msimu ujao, na tutawahi kurudi mapema kwa ajili ya kucheza kombe, ni kama Super Cup kwenye ngao ya jamii ambayo tumeambiwa itakuwa inashirikisha timu nne, nusu finali alafu finali, mwisho hapo tutakuwa tunaanzia hapo. Tuna imani kwamba tukianza vizuri hiyo tutakuwa na msimu mzuri pia msimu ujao.
Msemaji, tuibie siri kidogo kuhusiana na technical bench. Wapi wanakwenda kuanza msimu ujao ili kufanya vizuri katika makombe ambayo yanakuja msimu ujao?
Kwenye kikosi chetu ameshaingia Fei Toto kwa wachezaji, na kama mnavyomuona yule kule kocha wetu mkuu Yusuf Dabo, manake baada ya msimu kumalizika anaanza moja kwa moja majukumu yake kama kocha mkuu wa kikosi. Ataenda kuanalyze kilichotokea na baada ya hapo atajua anaanza wapi na timu kwenye pre-season. Kuhusu wachezaji ambao tutawasajili, Instagram ni Azam FC Official, YouTube ni Azam FC, na kwenye kurasa zetu binafsi tunawaahidi hatutawaangusha mashabiki wetu. Wapo wachezaji ambao watasajiliwa, lakini kwa sababu ya taratibu za kiofisi haturuhusiwi kuwaweka wazi, ila wapo pia ambao watapunguzwa. Kwa hiyo tusubiri tuone msimu ujao unakuwaje.
Azam FC imekuwa naweza kusema wamekuwa wakibondwa sana na Yanga kila wakikutana. Wapi mnakwenda kuanza msimu ujao ili kwenda kurekebisha haya madhaifu ambayo yametokea msimu huu?
Tunafungwa na Yanga kwa sababu ya kuwa na mchezo mkubwa, ni mchezo ambao umetawaliwa na pressure, of course tuna maintain, lakini nyakati zinakataa. Msimu huu tumekutana mara tatu, wameshinda mara mbili, tumetoka sare mara moja. Lakini sisi pia tumewahi kuwa na enzi ya hivyo kwao. Tushawahi kuwa tunawafunga wao wanahesabu, tunawafunga wao wanahesabu. Kwa hiyo tunadhani kwamba ilikuwa tu ni karma, yani kwamba ilikuwa lazima wao washinde ili upepo ukae upande wetu, lakini vinginevyo ngoja tuone next season tutaishi nao vizuri. Hatuahidi mechi rahisi hata kidogo, sio Simba, sio Yanga, sio timu yoyote.
Kauli ya Fiston Kalala Mayele kusema kwamba Azam wanakamia mechi, kwako kama msemaji uliichukuliaje na wachezaji waliipokeaje?
Kwangu ni positive. Kauli amezungumza kama mchezaji wa mpira wa miguu, alikuwa na raha zake, akaamua kusema hivyo, kwa hiyo I don't mind.
Shukrani.
Shukrani. Nado.